Nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika swala la kwenda kanisani, si swala la kulazimisha, iwe ni furaha yako kwa Bwana. Hebu funika macho yako tuseme na Yesu. Yesu, wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele e Bwana. Uaminifu wako na nguvu zako ni kuu mno. Asante e Bwana katika kila kilichofanyika. Asante kwa ajili ya sadaka. Asante e Bwana mabwana kwa ajili ya kusifu na kukuabudu. Asante e Bwana kwa ajili ya matangazo. Asante e Bwana kwa ajili ya wageni walioungana pamoja nasi, e mfalme wa mbingu na nchi, siku ya leo. Sifa na heshima ni vya kwako e Bwana, hatuchukui hata tone la utukufu, utukufu wote ni wa kwako. Ninaomba e Bwana, kila aliyekuja mahali hapa asitoke kama alivyoingia, nami mtoto wako na mtumishi wako najiweka wakfu e Bwana, ili watoto wako wapate kutakaswa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ninaomba sana e Bwana mabwana, unipe hekima yako katika kunena e Bwana, unipe upako fresh katika kunena e Bwana mabwana, unipe e Bwana spidi yako ya kimbingu sawasawa na kila ufahamu wa kila mmoja e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavyonena mahali hapa katika ulimwengu wa roho, ninanyamazisha kelele zote za kipepo katika jina la Yesu Kristo. Tawala e Bwana mahali hapa, tunakuhitaji, utufundishe, maana wewe ni mwalimu, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Ujumbe ambao Mungu amenipa na ni ujumbe ambao tunaanza nao leo kwa wale wenyeji, kesho tuna maombi yetu. Kwa ni somo ambalo litaendelea, na wale mliofika, si somo la kusikia na kuliacha, ni somo ambalo nitakuwa uanze nalo mwanzoni mwa mwezi wa mwaka, mwanzoni mwa mwaka ni maombi sana, yani ni kuwekeza kwa nguvu sana. Bwana asifiwe, ili upate nguvu ya kutembea kwa mwaka mzima. Amen, amen, amen. Ujumbe ambao Mungu amenipa unasema hivi: madhara ya kupoteza utukufu wa Mungu. Kama una tabia kuandika hapa, sisi tunafundisha sana. Kwa hiyo ni muhimu unakuja na daftari, unakuja na kalamu, unakuja na Biblia yako, tunaenda wote hatua kwa hatua. Ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu unasema madhara ya kupoteza utukufu wa Mungu. Madhara ya kupoteza utukufu wa Mungu. Madhara ya kupoteza utukufu wa Mungu. Nami naomba Mungu anijalie kwa muda huu niende kwa spidi ambayo ameikusudia, ili kila ambacho amekusudia uweze kupata. Kile kitabu cha kwanza cha Samueli, ile sura ya 4. Kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 4 na ule mstari wa 19 hadi ule mstari wa 22.
Biblia inasema tena, mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana uchungu wake ulimfikiria. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi, akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa.
Amen. Bila shaka tumesikia wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la huu ujumbe ni hili hapa. Lengo langu la kuleta huu ujumbe ni kitu ambacho nimesikia huko ndani, kumjulisha mtu madhara ya kupoteza utukufu wa Mungu. Kumjulisha mtu madhara ya kupoteza utukufu wa Mungu ili aweze kuutunza huo utukufu ulio juu yake, na kama hana autafute. Kumjulisha mtu madhara ya kupoteza utukufu wa Mungu. Sikiliza kama uko peke yako, usisikilize kama uko na mwingine jirani yako hapa, kwa sababu utukufu wa Mungu juu ya mtu ni ubinafsi. Utanisikiliza hapa, lakini usisikilize kama pembeni sijui kuna hili somo linamfaa fulani. Sikiliza kama uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kumjulisha mtu madhara ya kupoteza utukufu wa Mungu ili aweze kuutunza huo utukufu ulio juu yake, na kama hana autafute. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tukio hapa lilijitokeza kuanzia ule mstari wa 19, Biblia inasema tena mkewe huyo Finehas alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikiria. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi, akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Waliposikia habari ya kutwaliwa kwa sanduku la Mungu, ukirudi kuanzia huu mstari wa 13, nenda ukasome tu vizuri, ni habari zilikuwa mbaya sana katika taifa la Israeli. Na ninapozungumza kwa habari ya kuutunza utukufu wa Mungu, hauwezi kuelewa sana kama kwenye maisha yako haujawahi kuonja hata tone la utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa taifa la Israeli liliuonja utukufu wa Bwana, na utukufu wa Bwana ulikaa juu yao. Sasa waliposikia ya kwamba sanduku limetwaliwa, walielewa maana yake nini sanduku la agano, sanduku la Bwana kutwaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unisikilize. Mzee Eli aliposikia akafa. Huyu mwanamke naye aliposikia utungu ukamkamata, hali ikawa mbaya. Sasa kwa nini hawa watu wanajisikia vibaya sana kupoteza utukufu wa Bwana kwa kiwango ambacho wanaweza wakafa? Sasa kama nilivyosema, si rahisi sana kuelewa hiki kitu mpaka uwe umeshawahi kuonja utukufu wa Bwana kwenye maisha yako, au utukufu wa Mungu umekaa na wewe. Ukiondoka utaelewa maana yake nini. Sasa wakati mwingine kanisa halielewi ule umuhimu wa kuutunza utukufu wa Bwana, na mtu binafsi haelewi ule umuhimu wa kuutunza utukufu wa Bwana, kwa sababu wengine si mara nyingi sana wanafahamu umuhimu wa kuwa na utukufu wa Bwana. Sasa hata unapoondoka hawaelewi, lakini nataka niseme na wewe kwa kona nyingine kuonyesha madhara ya kupoteza utukufu, ili uweze kujua kama ulikuwa nao, uweze kujua hapo umepotea, au kama unao nataka uutunze. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa? Nazungumza kitu cha namna gani? Musa hakuwa tayari kuendelea na safari. Okay, wote tunamuelewa Musa eh? Wakati Israeli wameshatengeneza lile lisanamu, ng'ombe wakamsujudia na nini, Mungu akasikia akasema, wameshajiharibu nafsi zao, mimi sitakwenda kati yao, enendeni. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Biblia inavyosema. Musa akaomba toba, akaomba toba, akaomba toba kweli kweli. Ukisoma ile sura ya 33, Musa aligoma kabisa kuendelea na safari. Mungu akamhakikishia ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Musa akagoma tena akasema, ah Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nawe usitutoe kutoka mahali hapa. Mungu akamthibitishia ya kwamba yuko pamoja na yeye. Angalia alichokisema. Akasema hivi kwenye mstari wa 14 hadi 19, nionyeshe utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akazungumza pale vitu kama vinne muhimu sana. Sasa sina muda wa kupitisha kwenye kila kitu, lakini kazi yangu ni kukupa dondoo kwa wale watakao kuwepo kuanzia kesho na kuendelea, watapata vitu vingi zaidi. Lakini kuna vitu vinne ambavyo Mungu alimwambia Musa, na ni vitu muhimu kwa kila mtu aliyeokoka ana Yesu Kristo ndani yake, lazima vijifunue kwake. Visipojifunua hakuna kitu utapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Lakini pia tumeona hata kwa mzee Eli aliposikia kwenye ule mstari wa 13 niliyokuambia, aliposikia akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua kile kitabu cha Warumi. Warumi ile sura ya 3 na ule mstari Wa 23. Warumi ile sura ya 3 na ule mstari wa 23. Warumi ile sura ya 3 na ule mstari wa 23. Biblia inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ili neno utukufu lina maana pana sana, lakini neno utukufu limetokana na jumuiya ya maneno kadhaa, na ndani ya hiyo jumuiya utakutana na maneno kama tukuka. Nakupa maana ya kijumla jumla ili uweze kuelewa. Kuna neno tukuka au tukuza au tukuzo. Tafsiri nyingine amejulikana au kudhihirika. Sio tumeuona utukufu wa Bwana, tumeuona utukufu wa Bwana, maana yake Mungu amedhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimekuambia kwenye neno utukufu kuna maneno mengi mengi na jumuiya maneno mengi sana, lakini ndani yake inapatikana kama hayo, au ameheshimika, amesifiwa. Wakati mwingine unaona nguvu za Mungu zinashuka hapa kwenye kusifu na kumwabudu Mungu, tunamwona Mungu kwa sura nyingine. Nasema sasa leo tumemwona Bwana. Maana yake nini? Ameheshimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kueleza hilo neno maana utukufu, alafu tutarudi kwenye hilo eneo. Lakini pia kwa Kiswahili cha sasa hivi waga wanasema mtu mzito. Yaani akitokea tu hapa kanisa lote limeona. Akitokea tu, mtu mzito ameingia Bwana, mtu mzito ameingia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa hiyo maana yake akiingia tu hapa wote lazima tujue uwepo wake. Sasa nimekupa hiyo maana ya kiujumla ili ukisikia neno utukufu, na ndio maana ukisikia unasema kwamba heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako, maana yake ni maneno ambayo ndani yake wakati mwingine hayatoshi kueleza ule ukuu wa Mungu alionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mwimbaji mmoja wa kwenye tenzi aliimba ya kwamba hata ndimi elfu hazitoshi kukusifu. Tutakosa maneno ile saa Yesu atakapofunuliwa. Tutakosa maneno ya kumweleza. Wengi watabaki wamelala tu kwa sababu ya ukuu na uweza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumesoma hii Warumi 3:23. Nilichokuwa nataka nikuonyesha ya kwamba dhambi na makosa ndivyo vinavyopoteza kama si kupunguza utukufu wa Bwana. Dhambi na makosa. Kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa dhambi alafu makosa. Ukisoma ile Waefeso 2:2 anasema kwa sababu ya dhambi na makosa yenu mlikuwa mmejitenga na Mungu. Dhambi, naweka sana hizo. Dhambi ndiyo inayoondoa utukufu wa Bwana kama si kupunguza. Haleluya. Na ndicho kilichowaumiza wana wa Israeli. Ndicho kilichowaumiza wana wa Israeli. Ukiwatazama hata watoto wa mzee Eli, kuna dhambi nyingi sana walizifanya. Dhambi nyingi sana walizifanya. Ghafla utukufu wa Bwana ukaondoka. Lakini pia kwa Musa vivyo hivyo, walivyoabudu ile ndama, lile sanduku la kwa wana wa Israeli, walipotengeneza ile ndama, utukufu wa Bwana ukaondoka. Sasa hii na hiyo kitu ni hatari sana. Hiyo kitu ni hatari sana. Sasa sikia, walileta lile sanduku vitani. Wameleta lile sanduku vitani, lakini bado halijawasaidia. Kwa sababu walipokuwa wakileta lile sanduku, ghafla Bwana anajifunua. Lakini walileta lile sanduku, lakini bado Mungu akanyamaza na wakapigwa vizuri sana. Haleluya. Sasa unisikilize hapa, itakusaidia sana. Dhambi inapofanyika, swala wewe sio kuwa na maneno ya Mungu. Tuna Wakristo wengi wana maneno ya Mungu alafu ni mafundi sana wa kufanya makosa na dhambi. Na hayo maneno ya Mungu wala hayawasaidii. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, walipolileta lile sanduku wakapigwa na sanduku la Bwana likatolewa. Sasa likatwaliwa. Sasa wao waliposikia hizi habari, Biblia inasemaje? Wengine wakafa. Swala sio sanduku la Bwana kuchukuliwa. Lile sanduku la Bwana lilichukuliwaje? Lilichukuliwa kwa sababu kilichokuwa kinalinda lile sanduku la Bwana tayari kilikuwa kimeshaondoka, kinaitwa utukufu. Huyu mwanamke akagundua, akasema kwa sababu huo utukufu wa Bwana umeondoka. Sikia, Biblia inasemaje? Kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaweza ukawa na sanduku la Bwana vitani, kama ule utukufu umeshaondoka tayari, sanduku haliwezi kukusaidia. Unaweza ukawa na maneno ya Mungu, maana una sheria ya Mungu ndani yako. Kama ule utukufu ambao unatakiwa ushirikiane pamoja na lile neno la Bwana, kama ule utukufu wa Bwana ukiondoka, unaweza ukawa na maneno Nzima. Unaweza ukawa na mistari hata Paulo akasome, lakini bado shetani akakupiga kwenzi. Unasikia ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa unahitaji kuelewa, na ndio maana makanisa mengi sasa hivi unaona kadri siku zinavyozidi kwenda yanapoteza ushawishi, yanapoteza influence kwenye dunia hii, yanapoteza ule ushawishi. Kwa nini? Ni kwa sababu wanayo maneno ya Bwana, lakini utukufu wa Bwana kadri miaka inavyozidi kwenda ule utukufu unapungua. Unapungua kwa sababu gani? Kwa sababu kuna dhambi ambazo zinakuwa zinachekewa na wala hazitubiwi. Dawa ya dhambi ni kutubu, wala hakuna kujitetea. Ukifanya dhambi saa hiyo hiyo, rudi mbele za Bwana kwa toba, ndio utakuwa fresh. Kwa sababu gani? Ukiendelea kujitetea, swala sio wewe kuja na kanisani, swala sio wewe kuhama makanisa, swala sio wewe kufanya unachofanya. Rudi mbele za Bwana kwa toba. Sasa watu wengi wanatubu na kuridhika, hawajaona ile hali yao ya kwanza jinsi ilivyokuwa. Kaa mbele za Bwana kwa toba, ili usibaki tu na lile neno mpaka utukufu wa Bwana ukujilie tena, ule uliopoteza. Utukufu wa Bwana ukikujilia, unajua kitu gani kitakachojitokeza? Ndivyo maandiko yanavyosema. Watu wengi sana wamekaa wanasema, nimesamehewa. Oh, ni kweli kabisa Mungu anasamehe, lakini mbona hakuna mabadiliko? Lazima kuwepo kuna mabadiliko. Tubu mpaka kama kuna amani ilipotea ndani ya moyo wako, kaa kwenye toba mpaka ile amani imekuja. Kama ushirikiano wengine ulipotea, kaa kwenye toba mpaka ile amani. Ndio maana Musa akasema ya kwamba Bwana, hatutoki hapa. Musa akapiga break akasema tuondoki hapa. Oh, rafiki zangu wa Potas tulioko hapa, tukae mbele za Bwana, mbele za Bwana kisawasawa. Bwana asitupeleke hatua ya kimataifa bila utukufu wake. Tukionekana kwenye taifa lingine tumejaa utukufu wa Bwana, wala hatuendi kwa kubahatisha. Oh, haleluya, haleluya. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaridhika tu mara moja ya kwamba wamekosea, sasa wametubu, basi wanaridhika mara moja. Usije ukaridhika mpaka uone kitu kimetokea. Sikia nikwambie, mtakatifu wa Bwana. Kwa mfano, upo kwenye ndoa na mume wako ameona kabisa umeenda nje ya ndoa, mke wako ameona kabisa umeenda nje ya ndoa, oh, mchumba wako ameharibu na unaona kabisa mabadiliko yametokea. Unajua wakati mwingine utukufu ule wa Bwana ndio unaleta heshima sawa sawa na tafsiri niliyokupa. Wakati mwingine mwanamke wako akishaona, mume wako akishaona, rafiki yako akishaona kuna heshima fulani ile ya kwanza aliyokuwa amekupa ghafla inahama. Oh, atakuona tu kama mume wake, lakini kuna kiwango fulani cha heshima kitakuwa kimepungua. Atakuona kama ni rafiki yake, kuna kiwango fulani cha heshima kinakuwa kimepungua. Atakuona kama jirani, lakini kuna kiwango fulani cha heshima kitakuwa kinapungua. Usirizike tu ya kwamba unajua tulishasuluhisha na mke wangu yameisha, oh, tulishaongea na mchumba wangu yameisha, tulishaongea na rafiki yangu yameisha. Yameishaje ishaje? Sikia, usije ukawa tu umekaa hapo ndani, mke wako anakusomea, alikuwa anakunawisha kidogo anabonyea bonyea hivi, sasa hivi abonyei, alikuwa anakusalimia vizuri kabisa hivi haipo. Sikia, mtakatifu wa Bwana, kaa mbele za Bwana kwa toba mpaka uone kule kubonyea kumerudi tena, mpaka uone kutengenezewa kumerudi tena, mpaka uone urafiki ule mwingine umerudi tena. Ndio utukufu wa Bwana ulivyo. Oh, kama mmoja ananielewa, amshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Ndivyo Musa alivyodai, ndivyo Musa alivyodai. Watu wengi wanaridhika na wokovu mzuri. Unajua kuna kiwango fulani cha Mungu kusamehe. Sasa sikiliza hii, ile kwamba Mungu amekusamehe dhambi haimaanishi umerudishiwa utukufu. Watu wengi wanasikiliza kwamba nimesamehe, na ndio hapo sasa ndo kuna kipengele kizito. Okay, ushakuwa na watumishi waliopoteza. Mtumishi alikuwa na huduma kubwa kweli kweli, alikuwa na upako mwingi kweli kweli, lakini angalia, baada ya kukosea tu, yani kama haonekani vile. Na sio kama hajasamehewa, amesamehewa. Mbinguni wamesamehe kabisa. Unajua Biblia inasema Yesu ni mwaminifu kwa kiwango ambacho yani kuna namna tu hata kabla hujafanya ameshakujua alivyokuita kwenye wokovu, alishajua mapito yako yote. Sasa kuna ngazi nyingine inaitwa utukufu. Hapo sasa ndio kipengele kizito. Bwana asifiwe. Hapo ndio kipengele. Kwa nini? Kwa sababu ule utukufu wa Bwana una kitu kingine. Sasa ukishapotea kuna hasara na kuna madhara mazito sana ambayo huwa yanajitokeza. Ngoja nikutajie dhara la kwanza. Dhara la kwanza ni muhimu sana kuandika. Dhara la kwanza, unapoteza kuonekana kwako.
Poteza kuonekana kwako. Utukufu wa Bwana ukiondoka, unapoteza kuonekana kwako. Fungua na mimi ile Ezekieli sura 26 na ule mstari wa 20 hadi ule wa 21. Ezekieli ile sura ya 26 na ule mstari wa 20 hadi ule mstari wa 21.
Neno la Bwana linasema ya kwamba ndipo nitakapokushusha pamoja nao washukao shimoni, uende kwa watu wa kale, nami nitakukalisha pande za nchi za chini za nchi, pamoja nao washukao shimoni, ili usikaliwe na watu, wala usiweke utukufu wako katika nchi yao walio hai. Nitakufanya kuwa kitu cha kutisha, wala hatakuwako tena. Ujapofutwa, lakini hutaonekana tena kabisa, asema Bwana Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Sikia anachokisema ya kwamba nitakufanya kuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwako tena, ujapotafutwa lakini hutaonekana tena, asema Bwana Mungu. Sasa rejea ule mstari wa 21 uone kitu kinachoongea. Nini ninachotaka kukusemesha? Utukufu wa Bwana ukiondoka, kuonekana kwako kunafanyaje? Haleluya. Sasa nisikie. Kwenye haya maisha ndugu yangu, chochote utakachokifanya kama huonekani, huwezi kuivisha jambo. Maana yake sio kama haupo, upo ila huonekani. Ushawahi kusikia watu wanasema, aisee rafiki yangu upo kama haupo. Yaani sio kama haupo, upo ila haufanyaje? Hauonekani. Sasa hapa unahitaji kunisikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kwamba unaonekana haina maana unaonekana. Ngoja nikueleze hii. Ile kwamba unaonekana haina maana unaonekana. Ngoja niseme neno hili gumu. Kule mbinguni Mungu anaona watu waliookoka. Tunaenda sawa sawa? Biblia inasema hivi, Kaini alipomuua ndugu yake alisema neno moja tamu sana, akasema umenitoa mbele za uso wako leo, umeniondoa mbele za uso wako leo. Sasa sikia, watu wote sio kama hawaoni, anawaona lakini kwa kona nyingine, sio kwa kona inayotakiwa kuonekana. Unaelewa anachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii adhabu ambayo ilitolewa kwenye nchi ya Tiro, maana yake utukufu wake ulikuwa unaondolewa, wanapelekwa chini kabisa, watakapotafutwa wala hawataonekana. Sasa unisikilize, kufanikiwa kwako kupo kwenye kuonekana kwako. Usipoonekana hakuna kufanikiwa. Na ndo hapo watu wanatafutaga kiki. Hebu sema kiki. Mtu anatengeneza kiki ili kitu chake kionekane. Sasa uzuri wa kiki ipite bwana. Kiki ikibuma ndugu yangu naibika. Nini nachotaka kusema na wewe? Kuonekana. Watu watafuta vyote hivi. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya pili? Yohana Mtakatifu ile sura ya pili na ule mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu ile sura ya pili.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama Yesu alikuwapo.
Endelea, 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 endelea.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akawaambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi wake, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakaijaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala sijue ilikotoka, lakini watumishi wake walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa.
Mwanzo hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, na wanafunzi wake wakamwamini.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nilichokuwa nataka nikuonyeshe hapa ni kwamba ile kwamba unaonekana haimaanishi kwamba unaonekana. Na unaruhusiwa sana kudaka hili jambo kwa sababu Yesu alialikwa harusini. Amefika pale yuko na mama yake. Sikia, hakuna anayemuona. Ninapozungumzia kuonwa, maana yake kile ulichobeba huku ndani, ukuu wake, uweza wake. Kwa hiyo alikuwa pale, alikuwa anaonekana kama mtu wa kawaida tu. Tunaenda sawa sawa. Sasa sikia, wakati ile divai imeisha, kuna watu wakawa wanamuelewa, lakini sio wanamuelewa sana. Kwa sababu mstari wa mwisho unasema hivi, mwanzo wa huo ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Walikuwepo, lakini ile imani ilikuwa haipo. Tunaenda sawa sawa, kanisa la Bwana. Bwana asifiwe. Sasa sikia, Yesu alikuwepo lakini alikuwa haonekani. Alipoudhihirisha ule utukufu, ghafla mpaka huyu mkuu akaanza kushangaa. Divai huwa inatengenezwa kwanza. Sasa kwa nini imeleta mwishoni mwishoni? Sasa sikia, kama walikuwa wanatafuta uwepo wa huyo mtu, huyu mtu ni namna gani? Maana pale pale Yesu angepatikana. Okay, kama asingeudhihirisha ule utukufu, hakuna mtu angemuona. Na angeondoka hivyo hivyo. Sasa na watu wengi sana wamekwama kwenye hiki kipengele. Watu wengi wapo duniani lakini hawaonekani. Sikia, kama unafanya biashara, kama una huduma, kama ni msichana, sijui kama ni mvulana, kama usipoonekana hakuna kitu kitaenda. Zamani wakati tunapenda kucheza disco, unajua ukiwa unapenda kucheza disco ndio usikose hela. Sasa tulikuwa tunapenda penda sana kutafuta hela kwa njia yoyote ili tupate, ili jioni ikifika tunaenda zetu disco. Kwa unapenda sana muziki. Sasa kuna muda tunaenda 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 hela tunakosa. Jirani tulikuwa tumekaa, watu tulikuwa wengi wengi kidogo, vijana vijana wamehama makwao huko, tupo wote sehemu moja. Huyo mama pembeni alikuwa anauza alikuwa na biashara ya miogo. Unajua mihogo eh? Na alikuwa anauza. Oho. Alikuwa anauza kweli kweli. Sasa tukapata tukasema hivi, wewe si una bonde kule nyumbani eh? Zina miogo? Akasema ndio. Sasa ngoja na sisi tufanye biashara ya miogo hapa ili tuwe tunapata hela. Kwa nini anauza alafu tuko jirani hapa? Sasa yule mama sio alifanya kitu cha namna gani? Alo, ngoja tutaona hapa. Mimi nakwambia hivi. Tulikatakata ile miogo, alafu tukaiwekea ina rangi rangi fulani inaonekana ile. Jioni ikifika pale. Sasa ile jioni ya kwanza imepita. Aliyekuja kutuulizia kwamba tunauza biashara miogo ni mama yake mwenye yule shamba. Yaani yule kijana, lile shamba lilikuwa ni la familia, aliyekuja ni mama. Usiku alafu watu wanaenda kumjadilia yule mama. Wananunua hizi inatoka miogo mingi. Sisi inafika jioni tunasemaje? Na ikikaa mpaka asubuhi hailiwi tena. Tunakaa ndani tunapiga. Tunakula, tunaamka asubuhi. Shida nini? Tukaenda kumuuliza yule mama. Yule mama akaanza kutueleza, watu hawaioni biashara yenu. Tunaenda sawa sawa. Kuna mtu mmoja alikuwa anashuhudia hapa na ilisambaa sambaa sana, sijui kama mlisikia. Mtu kaweka biashara, ana duka la nguo, alafu mtu anakuja kuulizia vifaa vya pikipiki. Unajua unaweza kuona kama anakuzihaki hivi eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya mambo ni ya rohoni sana kwa sababu nini? Hauonekani. Kwa dada mmoja tulikuwa tunamuombea, alikuwa na miaka 45. Hajaolewa. Sasa baada ya kumuombea na kumuombea na kumuombea, kemea pepo kweli kweli. Pepo likalipuka, likasema huyu sisi kwa jinsi ya rohoni tumempaka kinyesi. Hawezi onekana. Na hata akipata mwanaume ni wale wa kuzini naye tunakuondoka, kuzini na kuondoka tu, kuzini na kuondoka tu. Tukarekodi yale maneno, alipokaa sawa tukamsikizisha. Unisikia hiyo? Alilia sana. Haya mambo ya rohoni huwezi elewa. Haya ni mambo ya rohoni. Ndio maana nimekwambia hivi, Esther alipata kibali, sio kwamba alikuwa mwanamke mzuri sana kuliko wote. Na hata alipokuwa anaenda akasema, mimi msinifanyie mambo mengi mengi. Kuna baadhi tu ya vitu vichache akadai, akapita pale mbele, Kibali. Kwa nini? Kwa sababu Israeli ilikuwa inatembea na utukufu wa Bwana ndani yao, na ndio maana akaonekana. Na nataka nikwambie hivi, ukipoteza ule utukufu na kuonekana kwako kunapotea. Kunapotea kwa sababu gani? Kuna namna katika ulimwengu wa roho unakuwa umepelekwa chini kama nchi ya Tiro, hata utakapotafutwa hautaonekana. Watu wengi wanapita wanaulizia bidhaa fulani, afu na wewe unayo. Watu wengi wanapita wanaulizia aina ya mtu anayemtaka, alafu wewe upo. Kwa nini unapatikana kwa shida? Kuna namna bado haujaonekana, na ndio maana Mungu anasema na Tiro ya kwamba utakapotafutwa hautaonekana. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ulizozifanya. Na ndio maana usije ukakubali kupoteza utukufu wa Bwana. Unaweza kuwa upo kanisani na unaimba kweli kweli, lakini hakuna anayekuona. Unahubiri kweli kweli, lakini hakuna anayekuona. Kaa mbele za Bwana kisawasawa mpaka utukufu wa Bwana urudi ndani yako, ili hata kama ukisema haleluya, kila mtu aone uwepo wako. Popote utakapokuwa una wazo unataka kulitengeneza, mahali popote pale ulipo, kaa mbele za Bwana kisawasawa mpaka watu waone utukufu wako. Upo kule kazini, upo ofisini, mahali popote pale, kibali kikujilie. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Bwana upo juu yako. Unamaliza elimu yako, unaenda huko nyumbani, wazo lolote utakalokuwa nalo, hakikisha umebeba utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie umri ulio nao. Yesu alikuwa ni mdogo sana, lakini alikuwa anaonekana kwa staili isiyokuwa ya kawaida. Usiangalie elimu, usiangalie uchumi ulio nao. Utukufu wa Bwana ukiwa juu yako, kila kitu kitakaa sawa sawa. Watu wengi wamekosa utukufu wa Bwana, na ndio maana hawaendi kwa spidi inayotakiwa. Sikia, kuna spidi ya kimbingu ambayo Mungu amekusudia uwe nayo, rafiki yangu. Kuna spidi ya kimbingu ambayo Yesu anataka uwe nayo. Wadada wengi wanatumia muda mrefu kwenye kioo kujikwatua ili waonekane na wakaka. Inapita siku nzima hata neno la kupenda hakuna. Acha kutupoteza huo muda huko. Kaa mbele za Bwana, utukufu wa Bwana uwe juu yako. Vyovyote utakavyokuwa utaonekana tu, utaonekana kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta mdada kuomba haombi, muda wote tu amekaa kwenye kioo, anajiangalia, anakaa kwenye kioo, anajiangalia, anajiangalia. Kuna picha moja hivi nilikuwa naitazama, yule mdada alikuwa, mimi nakwambia, akitoka huko nje hata kuambiwa nataka na kupenda sasa haipo. Anaona hivi mimi nina kasoro gani? Anajichunguza wewe, anajizungusha huku, anajizungusha huku, hakuna kasoro yoyote ile. Sikia nikwambie, swala sio hapo. Kumbe rafiki yake alikuwa anamwendea katika ulimwengu wa roho ili kumpotezea ule muonekano wake. Sikia nikwambie, mtakatifu wa Bwana, kama unataka 2023 uende ngazi nyingine, popote pale ulipo, tafuta utukufu wa Bwana. Musa akamwambia Mungu ya kwamba itajulikanaje kwa mataifa ya kwamba tumepata neema mbele zako? Mungu akamwambia, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nitamfadhili yeye nitakayemfadhili. Usicheze na utukufu wa Bwana. Haleluya, kanisa la Bwana. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Dhara la pili, dhara la pili, dhara la pili, utunzaji siri unapotea. Dhara langu la mwisho, alafu naenda mbele za Bwana kuomba. Kuna aina ya maombi nataka tukayafanye hapa. Utunzaji siri unapotea. Utunzaji siri unapotea. Mithali ile 25. Mithali ile 25 na ule mstari wa pili.
Mithali 25 mstari wa 2, Biblia inasema, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo.
Amen. Biblia inasema hivi, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Sasa hapo unahitaji kunisikiliza kwa sababu kuna aina ya maombi tunataka tukayafanya hapa. Mbele za Bwana ni rahisi sana na kama utukufu wa Mungu ukipoteza ile heshima, nguvu, uwezo wa kutunza siri unapotea. Biblia inasema hivi, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Mungu anaachilia utukufu wake ili kuficha jambo. Nisikia hapa. Tukipoteza ule utukufu, ghafla utunzaji siri nao unapotea. Wewe ukitaka kuona mahali hapa hakuna utukufu wa Bwana, angalia watu wana uwezo kiasi gani wa kutunza siri. Mwaka mmoja wakati tunaambiwa kubeba mkutano na mtumishi, Mtumishi mkubwa tu hapa nchini. Tukaitwa pale waombaji wote pale Arusha. Yule mke wake akasema hivi, mnajua kaba. Tukaelezwa pale. Akasema kama huna uwezo wa kuweka jambo huku ndani, sema tukuombee, utukufu wa Bwana ukujilie juu yako, na kama hutaki nenda nje. Bwana Yesu asifiwe. Tulielezwa vitu vingi vizito, unaelezwa madhaifu ya mtumishi yote yote. Sasa sikika unasema, mnaelezwa siri ya huduma. Sasa sikia, wakati mwingine kwa sababu watu wamezungukwa na ule utukufu, yaani wao ukifika kwenye ile huduma huwezi ona hata mara moja, na wala mtu hana maneno mengi na wewe. Na ndio maana ukisoma habari ya maisha ya Bwana Yesu, nisikie hapa itakusaidia. Ukisoma maisha ya Bwana Yesu alipokuwa anaenda mahali pake pasiri faragani, kuna siku nilizungumza hiki kitu, anachukua watu wachache sana, Petro, Yohana na Yakobo, anakaa nao hapo. Kwa nini? Kuna maana kubwa sana. Sasa sikia, hebu fungua kile kitabu cha Wakorinto, Korinto wa kwanza ile sura ya 4. Kuna vitu vingi nataka nieleze hapa, tuende mbele za Bwana tukaombe. Uwe na amani, tunamaliza sasa hivi. Korinto wa kwanza ile sura ya 4.
Biblia inasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Amen.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amen. Ishia hapo tu. Bwana asifiwe sana. Cheki Paulo anachosema. Sema hivi, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Huwezi kuwa mtumishi alafu huna uwezo wa kukaa na jambo ndani. Mara yangu ya kwanza haya mambo nilielezwa wakati naanza kuhubiri hubiri hapa na pale. Asante Yesu, mchungaji akaniita akanieleza, akasema hivi, Mungu ameanza kukutumia bado umri ni mdogo. Kati ya kitu unachotakiwa kuwa nacho makini sana ili Mungu aendelee kukutumia sana, uweza kuweka siri ndani. Mambo mengine yanakuja mazito mpaka ya Mungu nisaidie hili. Alichonisemesha ni huu mstari wa hii Mithali 25:2, ni utukufu wa Bwana kuficha jambo. Ili uweze kukaa na hilo jambo ndani, omba utukufu wa Bwana. Ukipoteza tu utaanza kuwa longa longa. Ukipata jambo tu utatafuta salio liko wapi, utakopa na kukopa. Mimi nakwambia, sikilizeni, sikilizeni. Jaribu langu la kwanza, alikuja dada, afu ni mwombaji, ana ujauzito. Alipofika pale akasema, mtumishi, naomba uniombee. Nikasema labda sasa kujifungua kuna karibia karibia. Akasema hii mimba ina miezi 7, nipo kwenye ndoa, ni mwombaji, sio ya mume wangu wa ndani, afu mwombaji, naomba unisaidie. Na kusemesha hili ili uweze kuelewa, la sivyo unapotea mbali. Mungu kuna vitu hawezi kukupa. Ndio maana kama huna utukufu ni kitu muhimu sana. Sasa sikia, nikamwangalia hivi nikasema eh? Akaongea kila kitu. Swali nililomuuliza, mume wako anajua hajui? Akasema hajui. Nikamwambia sasa unisikilize, tukamwambie ya kwamba hii mimba sio yako. Alianza kuogopa. Nikasema usiogope, utukufu wa Mungu umetuzunguka hapa. Tukafika pale tukaomba kweli kweli, tukaomba tukaomba, tukafika pale, akaanza kupika tu, mimi nimekaa naye mume wake, nikaanza kumweleza, bwana, 1 2 3, unaona huyu mke wako afu nakupenda, yeye nakupenda, hata mimi najua ananipenda sana. Sasa haelewi ninachoshusha hapa. Nikaanza kumwambia, bwana, ujauzito ulionao ule alionao sio wa kwako. Nikasikia, hebu njoo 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 huko ndani. Wewe mama nani, hebu njoo njoo huko ndani. Nikasema sasa leo ndio napotelea huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia pale, hebu sema vizuri. Yule hawezi hata kusema. Nikamwambia pale, sasa angalia kilichotokea. Yule mume wake alisema hivi, alikuwa anampenda kutoka ndani. Akisema, wewe mimi niliona na asante umesema. Walilia wote pale. Hivi unaelewa? Walilia mpaka ndani nikajisikia huruma.
Alicho kilivyoisha, yule mume wake akasema nitamlea huyo mtoto, saa ikifika kama ni kwenda kwa baba yake ataenda tu kwa baba yake. Lile jambo halikusikika popote pale na hata kanisani. Na leo hii ni mhubiri mzuri hujawahi kusikia. Sikia. Kama unajua kuna watu wengine ndio wanapatiana mstari hapo hapo, akishapewa tu ibada, fungua kitabu cha fulani, walokole wa siku hizi 1 2 3 1 2, anafikiri ni heshima, kumbe ni utovu wa nidhamu kwa nani? Haleluya. Nini nataka kusema na wewe? Utukufu wa Bwana unaondoka. Kuna mambo mengine lazima uombe utukufu wa Bwana. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Kwa nini? Kwa sababu Musa alipooa yule mwanamke, hawa watu wakaanza kusemezana vibaya vibaya. Kanisa limepoteza utukufu wa Bwana. Ndio maana kuna siri zingine za kanisa zinatoka wazi wazi. Wa mataifa wanapata nguvu ya kulitukana kanisa. Tunapita tunasikiliza hekima za watumishi mbalimbali na nini. Kuna mambo mengine wanasema haya mambo yalikuwa ni ya kujadili ndani, sio ya kutoa nje. Ya kujadili kwa watumishi hapa na kuondoka. Afu na mambo yanaendelea kwenda sawa sawa. Kanisa, kama unahitaji kujua hicho kitu ni muhimu sana. Sasa unisikilize, ukipoteza utunzaji siri, unajua kitu kinachopotea? Ushindi wako unapotea. Ushindi wako unapotea. Sikia. Ushakuwa na mtu aliyefanikiwa kwenye jambo fulani, alafu akitwa kwenye mahojiano, unakumbuka kitu anachoulizwa? Nini siri ya mafanikio yako? Tunaenda sawa sawa? Wanaulizwaga siri ya nini? Kama huna siri unafikiri unakuuliza. Wewe ndio hivyo, ndio hivyo hivyo tunavyokuona, ndio hivyo hivyo tu. Hauna kitu cha ziada. Msomi mmoja alisema kama huna kitu cha ziada usishindane, acha. Kwa nini kusemesha haya mambo? Kwa sababu Samsoni alipokuwa anaongea na yule mwanamke alijua kabisa ni mtu wa upande wa kwake, akatoa siri zote kwamba asili ya nguvu zangu ipo kwenye nywele. Hajui mtu anayezungumza naye, na wadada wengi wamepoteza hapo hapo. Napenda kuangalia filamu za mapigano, zinazipenda kwa sababu kuna mbinu fulani wanazitumiaga na huwa zinanisaidia kwa namna fulani. Kuna filamu moja nilikuwa naitazama, kuna RPC mmoja alikuwa ameweka urafiki na kundi la wahalifu. Sasa wakiwa kwenye vikao na maaskari na nini, kuna siri pale wanasemezeshana. Sasa vibaka vimeongezeka mtaani, tufanyaje? Sasa hivi kuna sijui tukio la madawa kulevya na tufanye fanyaje? Yeye akitoka anaenda kwa wale wahusika kwa sababu wana hela nyingi. Waenda wanasema kila kitu hapa. Mheshimiwa hapa anaweza kawa anaelewa vizuri mambo, tukitaja mambo ya ASP sijui RPC sijui na nini, anaelewa vizuri, lakini anaenda sasa wakikaa pale wanapata shida hivi, mbona tukipanga hili jambo ghafla wale wahalifu kuna namna wanatupiga chenga. Sikia mtumishi wa Bwana, walipata shida sana kufanikiwa kuliharibu lile kundi la wahalifu. Kwa nini? Kwa sababu mpaka yule alipokuja kugundulika ya kwamba kumbe tuna RPC mbovu hapa, nini, walikuwa hawashindi. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na siri zote, na huyo RPC alikuwa hataki aishi, hataka afe. Na hawa maaskari wengine wakaelewa mbinu iliyopo, wakasema sasa kinachotakiwa ni kitu gani hapa? Tufanyaje? Tumlinde huyu ili aeleze siri zote. Akawa anatafutwa ili auawe. Akilindwa mahali, ule muda unaoenda wanakuta wameshafika tayari. Sasa nini? Nilipata kitu kikubwa. Watu wengi wamepoteza ushindi kwenye maisha yao. Ghafla kuna wazo ukilipata, unaanza kufikiri kila mtu ni wa kumwambia, unaongea tu hapo, unaongea. Omba utukufu wa Bwana ili ukusaidie kutunza siri mpaka litakapodhihirika hilo jambo, alafu ndo useme. Lazima kinywa chako kiwe na break. Ukipewa fursa ya kusikia vitu vingi kutoka kwa Bwana, utadaiwa sana. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Haleluya. Yule kiongozi akapatikana, akauliwa vibaya sana. Alivyouliwa wakafanikiwa. Wewe nimalize na shuhuda. Dada mmoja wamekutana na mchumba mtandaoni, hamuelewi hata mjui kuonana. Sasa mazungumzo yakaenda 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 yakaenda. Sasa huyu dada anamdanganya na huyu mwanaume anamdanganya yule msichana ya kwamba hajaoa, kumbe ameoa na ana watoto tayari. Sasa Unajua mapenzi yamenoga, mapenzi yamenoga, mapenzi yamenoga. Akaanza kuomba picha za utupu huko ndani, akawa anamtumia, anamtumia. Sasa siku moja yule mke wake akashika ile simu, akaona kila kitu, kila kitu. Akachukua ile namba, akampigia yule msichana, akamwambia, "Sasa huyu amekudanganya, ameoa na mimi ndo mke wake." Mwanamke alichokifanya yule, akaanza kusambaza zile picha, sambaza, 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 sambaza vibaya sana, mpaka ikafika mazingira ya kwao. Baba yake akaona. Alipopata ile habari, yule dada akatafuta sumu akajiua. Ilikuwa ni aibu kubwa. Nimeelezwa tu na mtumishi rafiki yangu hapa, ni wiki mbili zilizopita, kutoka Musoma huko. Yule dada alipoteza ushindi kwenye maisha yake. Nini nataka kusema na wewe? Mimi sijui marafiki ulio nao ni wana pande ngapi. Mimi sijui watu wako karibu ulio naye. Wakati mwingine inaweza ni mke wako tu. Danga sana haya maneno. Si kila mke wako ni mke wako. Ingawa kwenye ndoa inaweza kama mbaya sana. Ila usiwatazame vibaya. Mmeshinda miaka mingi, lakini jifunze kutunza utukufu wa Bwana. Ili jambo litakapokuwa linakuja, Mungu uliseme kwa maelekezo. Vijana wengi sana, unajua tumeingia kwenye marafiki wabaya. Mimi ni muhanga kwenye hilo jambo. Nilikuwa na marafiki zangu wengi mpaka leo nimewablock wote. Tunapanga habari za utumishi, ghafla unaanza kusikia zinasema watu huko, tunapoteza ushindi. Unahitaji sana kuelewa mawazo ya watu wengi sana hayafanikiwi. Kwa sababu nini? Ule utukufu wa Bwana umeondoka na utukufu wa Bwana hawana. Wakati mwingine Mungu anakuteremshia, ndio maana Mungu akishakuteremshia wazo, kaa mbele zake mpaka utukufu ule uje. Ukija unaweza kukaa na jambo huko ndani. Ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo alipobadilika sura na mavazi yake yakabadilika, cheki kilichotokea. Kilichotokea wanafunzi wake wakasema, sasa tujenge vibanda vitatu mahali hapa, cha kwako na cha Elia na cha Musa. Yesu akawaambia, msije mkamwambia mtu hili neno. Walipoona utukufu wa Bwana na vilifungwa vinywa vyao. Na kwenye Biblia sio kila neno liliandikwa. Mahali pengine Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, alipokutana nao alinena mambo yaliyohusu ufalme wa mbinguni. Nukta. Imeachwa. Mambo ya ufalme wa mbinguni yepi? Sio kila kitu alichoambiwa wanafunzi wote tuliambiwa. Na walikuwa na nidhamu. Kwa nini? Kwa sababu ule utukufu wa Bwana ulikuwa ndani yao. Si kila askofu ni askofu. Sio kila nabii ni nabii. Sio kila mtume ni mtume. Sio kila mwalimu ni mwalimu. Sio kila mwinjilisti ni mwinjilisti. Sio kila mchungaji ni mchungaji. Kwa hiyo lazima uombe utukufu wa Bwana ili ukupe maelekezo mambo yako ya ndani. Una wazo, unasumbuliwa na vitu fulani fulani, omba utukufu wa Bwana ili uwe na uwezo wa kutunza siri. Kama kanisa limepoteza utukufu wa Bwana, kitu kimojawapo, hasara mojawapo watakayoipata ni kupoteza utunzaji wa siri. Unashangaa tu siri za wachungaji zinaanza kusema. Najisikiaga vibaya nikikuta mchungaji anaongelewa vibaya. Kwa nini? Inapoteza imani kwa watu wengine. Hebu fikiria tu pamoja na mimi, unakuta kuna rafiki yako ulimwamini, ukamweleza mambo yako ya ndani, ghafla unakuta anazungumza na fulani. Unamwona fulani bwana, unamwona fulani bwana, unamwona fulani bwana. Unaongea na huyu mwanamke, kumbe ana urafiki na Wafilisti. Unaongea na huyo mtu, kumbe ana urafiki na Wagirgashi huko na Waperizi. Unaweza kusema huyu ni mchumba wangu, ni mchumba wangu, kumbe ana urafiki na watu hatari. Ghafla akianza kuzungumza, huyu ni mke wangu, ghafla akianza kuzungumza pale, unakuta ile kiu ya kutekeleza hilo wazo inapotea yote. Kwa nini? Unaendewa kwa waganga. Waganga ukiendewa unatengenezewa roho ya weusi. Kamuulize Elia kilichompata. Ghafla akasema, Bwana niue tu, siwezi endelea na utumishi tena, niue tu. Kwa nini? Yezebeli alimwambia, kesho panapo majira kama haya utakuwa kama roho mojawapo ya manabii. Ndani yake ukaingia weusi wa kufanya kazi ya Bwana. Utukufu wa Bwana uwe juu yako. Utukufu wa Bwana ndicho unachoomba rafiki yangu. Utukufu wa Bwana uwe juu yako. Sasa mimi sijui una nini huko ndani na mambo yako ulimweleza nani na jinsi gani ilikuumiza.
Lakini nataka twende hapa mbele za Bwana kwa toba. Wakati mwingine Mungu anakukasirikia kwa sababu wewe kile unachokipata unasema tu. Wakati mwingine umekosea watu wengine kabisa. Umeongea habari za watu wengine wala Mungu hajakuruhusu. Msiopenda yale mtendewe, msitendee na wenzenu. Nataka twende mbele za Bwana kwa toba hapa. Nataka twende mbele za Bwana kwa toba hapa. Wakati mwingine tumekosa nidhamu mbele za Mungu. Umepata mchumba leo tu, kesho unaanza. Leo kuna simu, mama Facebook umemweka, mama status umemweka, mama sijui Instagram umemweka, wapi kila kona. Oh, Mungu amekuruhusu ufanye hivyo. Sikia, sisi wote ni mabibi harusi. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, wote ni mabibi. Unajua bwana harusi wetu ni nani? Ni Yesu peke yake. Unafikiri anadhihirishwa sasa hivi vibaya vibaya? Yesu ni bwana harusi, amefichwa. Paulo anasema mpaka atakapofunuliwa. Amefichwa. Amefichwa wapi? Sio mbinguni. Mbinguni wapi? Amefichwa katika ulimwengu wa roho. Ile saa itakapofika anafunuliwa mbele ya macho yetu. Alipotwaliwa kwenda kule mbinguni, cheki neno anasema, akapotezwa kwenye macho yetu ya kawaida, akafichwa. Kwa nini hadhihirishwi tu vibaya vibaya? Anadhihirishwa mpaka umtafute kweli kweli, mpaka ile saa atakapodhihirishwa mbele ya watu wote. Leo hii watu wanasema tu siri zao vibaya vibaya, wanasema tu siri zao vibaya vibaya, wanasema siri zao tu vibaya vibaya. Kwa nini? Kwa sababu watu wamepoteza utukufu wa Bwana. Watu wamepoteza utukufu wa Bwana. Huwezi kukaa serikalini ukafanya kazi vizuri halafu ukawa mtoaji siri ukaachwa. Huwezi kufanya kazi kwenye ofisi yoyote ile halafu ukawa mtu wa mimi nikishaona huyu mtu hana break, ghafla tuna tupilia mbali huko. Kwa nini? Huwezi kujua saa atakayokuadhibu. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Nataka tuende mbele za Bwana tukaombe hapa. Mimi sijui marafiki ulio nao. Naona kuna watu wengine wanaanza kuelewa sasa kitu gani ambacho kinatokea. Nataka huu mwaka ukaishi kwa ushindi. Kwenye siri ndio kuna ushindi. Yaani mchawi anaweza akawepo hapa usimjue. Wanaweza kupatana wachawi wawili watatu katika jambo moja, wanatunza siri. Kwa nini? Kuna utukufu wao umewafunika mpaka ile mission yao ikamilike. Wakisema hapa tunataka kupoteza kanisa fulani, hakuna mtu atajua. Utacheka wewe, kila kitu kitaenda. Nataka tuende mbele za Bwana tukaombe toba saa hii. Kama kuna namna uliongea vibaya au huna uhakika na marafiki ulionao, haya ni mambo ya rohoni, Bwana akawapangue. Mwaka huu tamani kuona utukufu wa Bwana kwenye maisha yako. Kama huna uhakika na marafiki ulionao, Bwana mwenyewe akawapangue. Inawezekana ukawa unaonea aibu, lakini Bwana mwenyewe aingilie kati. Mimi kuna marafiki nilikuwa nawapenda kiasi ambacho kuvunja urafiki nilikuwa naumia ndani, lakini nilivyomwambia Bwana waondoe wewe mwenyewe, wakaanza kujitoa wao wenyewe, wao wenyewe. Naona kuna mtu hapa kabisa kabisa ulipata wazo ukamweleza mtu mwingine, ghafla ile wazo hata lilikoelekea uelewe. Nataka tuende mbele za Bwana kwa toba. Hebu simama kwa miguu yako. Rima shanda rabasiki ribobo kuria musha. Rika shakara bobo siki ribobo. Ni hatari sana kuweka mambo yako wazi wazi. Ni hatari sana kuweka mambo yako dhahiri. Unapoteza utukufu wa Bwana. Lakini pia nataka kwenda kuomba na watu hapa. Unajikuta huonekani. Yaani kuna vitu unafanya, una maarifa ya kutosha kwenye mambo fulani, lakini hakuna kitu kinatokea. Nataka tuende mbele za Bwana, lakini cha kwanza ni toba. Cha kwanza ni toba. Watu wengi wamepoteza heshima. Unakuta bwana mdogo tu anaanza kusema vibaya tu kule. Ah, unajua fulani bwana, unajua fulani bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ulimpa ile nafasi kwenye maisha yako. Nafasi ikawa kubwa sana kiasi ambacho alikujua vizuri sana kupita hata ilivyotakiwa kujulikana. Rima shanda rabobosiki. Riko kuku. Hebu funika macho yako. Rima shanda rabosiki. Rima shaka rabobosiki nderebobo. Rika shaka. Robo kurika shanda rababa. Rima shanda rabobosiki. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana ndani yako. Utukufu wa Bwana. Huna uwezo wa kuweka jambo ndani, utukufu wa Bwana. Lakini huwezi ukapewa huo utukufu kama kuna mahali ulipoteza. Nataka tuende mbele za Bwana kwa toba. Ukaachilie toba. Huu ni mwanzo wa mwaka, kumbuka huu ni mwanzo wa mwaka. Ukaachilie toba kwa staili ambayo hujawahi kuona. Kuna wakati ulimwamini mtu kuliko Mungu. Ukajikuta yaani hapo ulipo hakuna mtu yoyote. Sikia, hata kama upo kwenye mahusiano, upo kwenye Sana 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 sana.